Yaani mwanamke kuswali nyumbani na kuswali msikitini thawabu zaidi. Ukimwona mwanamke apenda kwenda kuswali msikitini, hapendi thawabu, apenda kutoka. Huu ndio kweli. Ikiwa masala ya kuthawabu, wajua kuna masala ya mwanamke katoka kuja kusikiliza darasa sawa, kaja kusikiliza hutuba ni sawa, lakini kama thawabu. Tena hadithi ya ajabu inashangaza zaidi kwamba ule mwanamke alioulizwa na Mtume swalla sallam alimwambia mimi nenda msikitini, akamwambia jua wewe kuswali nyumbani kwako ni bora kuliko kuswali fi masjidi. Sio msikiti huu unaitwaje msikiti huu? Huu hauna jina? Ha? Jumuiya. Sio masala jumuiya, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wakaenda kumuingiza ingiza, lazima uhudhurie bwana vikao, lazima muweko bwana, lazima mushiriki bwana, lazima mupatikane bwana. Hii sio sharia ya Mungu. Sharia ya Mungu imemwekea kwamba wewe swala za jamaa si lazima kwako wewe, si sunna kwako wewe, we muhimu kuswali nyumbani ni thawabu zaidi kuliko tena. Hata kuna nyumbani kuna sehemu mbili, kuna kuswali sebuleni na kuswali chumbani. Yaani mwanamke kuswali sitting room na kuswali kwenye chumba chake. Kuswali kwenye chumba chake ni thawabu nyingi kuliko kuswali kwenye sitting room. Kwa nini? Sababu sitting room saa yoyote aweza kuingia. Nyamjui anaweza kuingia nani? Mwanamume. Yaani hata mwanamume aingie mwanamke yuswali. Si mwanamke akiswali anajifunika finika, havai zile nguo zile. Lakini akaambiwa la. Wao wakaja akamwambia la bwana, kwenye mikutano lazima kuweko wanawake, lazima mushiriki wanawake. Umeona sheria za kijinga hizi?